Na kukubaliana katika matakwa yao. قال رحمه الله إلى أن قال ومن هؤلاء من يأتيه الشيطان بأطعمة ومن هؤلاء من يأتيه الشيطان من أطعمة بأطعمة. Na katika hawa wapo ambao kuja الشيطان iwe maf'ulun bihi, na kuja kwa shetani biat'ima, na vyakula, walfawaki wa fawakiha, na matunda, wa halwa, na vitu vitamu kuwaletea mashaitani katika mizimu, wa ghairi dhalika, na vinginevyo kuja navyo wakawekea mashaitani. Utaona katika mizimu kumewekwa, tunahitaji mchana tena kinakusanya vitu vingapi? Ana najua chama tunakula kitu gani kitu gani, sisi wengine hatujui. Abu Qatada unajua? Hajui. Ndizi, halua, tende. Sherehe kumbuka, kwa sababu wengi walioishi mashamba na mapendo yalipita ya kupita. Allah tusamehe sisi na wazee wetu, ndio wanapelekwa hichi chama sawa. Anapelekewa nani? Anapelekewa shetani, anapelekewa shetani. Zamani ilikuwa hivi, kwa sasa hivi anataka ng'ombe mzima, anataka kati ya mchele, anataka ng'ombe na mbuzi na kuku. Haya walikuwa wakiyapeleka mimma la yakunu fi dhalika almawdi, vitu ambavyo havipo katika sehemu hiyo. Wa minhum man yatiru bihi aljinni ila Makkah au Bait almaqdis au ghairihima, watu wengine huruka na jini kuelekea Makka, Bait almaqdis au wengineo. Yani mtu anakwambia katika wale asahara qatalahumullah, anakwambia leo nakuja kukutembelea. Yeye yupo Unguja, wewe wakati huo uko pengine Pemba. Magharibi, anakwambia leo baada ya Isha nakuja kukutembelea. Utajiuliza kuna boti gani ya usiku? Ndege za usiku hizi za kutoka hapa kwenda haziendi, lakini saa 2 kafika kweli. Wanafanya kweli, wanafanya kweli, wanaandika baadhi ya maneno. Utakuona mimi katika miguu yao huandika majina ya majini, kadhalika majina ya malaika huandikwa, chorwa alama fulani za pembe tatu. Hadi library pale kitabu kilikuwepo, hujakiona? Wao umeshika sharba mti, kitabu kipo pale library, unachora zile. Lakini sasa mimi ninacho sijui natumia, sababu huwezi kutumia mpaka ufundishwe. Sawa? Wewe ukachora pale usielewe chochote. Kile vitabu vipo na wanatumia na wanaruka kweli. Qatalahumullah humul mushrikun, hawa ni masufi na tabia hii ambayo. Kwa hiyo hii huwa wanalifanya na mengine mengi katika yale ambayo yanakwenda kinyume na utaratibu na ada za kibinadamu. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Kumalizia bado dakika zangu saba. Waqad yakunu ikhbaruhum an dhalika min tariqi tanjimi, na mwingine wanakuhabarisha wewe juu ya mambo hayo kwa njia ya kusoma nyota, at-tanjim, ilmu nujum. Tutaja kuielezea nafikiri muda hautosheleza sasa hivi. Wa ilmu nujum au at-tanjim manake wa huwa al-istidlal bil ahwali al-falakiyya, nayo ni kutolea dalili hali za alfalakia. Alfalakia manake ni nyota zile, yani yale vitu vilivyokuwa juu, nyota, mwezi, jua, ndo alfalakia wa ilmu alfalak. Na hasatan tunazungumzia manazilul qamar. Manazilul qamar kama jaa fi alhadithi mutirna binawi kadha wa kadha. Nau ndio manzil, manazilul qamar. Mwezi una vituo 28 na kila kwenye kituo kimoja kuna nyota. Sawa? Kila kwenye kituo kimoja kuna nyota. Kwa hiyo hutumia hizi nyota za kwenye vituo Kuhusu mwenendo wa kule kwa yanayotokezea ardhini. Vipi? Anatoa mfano yeye mwenyewe, kaauqati hububi riyahi wa majii almatar, kama wakati wa upepo, nyota ile imekaa pale, patakuja kimbunga. Wa majii almatar, nyota ile kuna kuja mvua, au mvua imenyesha jana kwa sababu ya nyota ile pale. Wataghayyuri al-as'ar, kadhalika mabadiliko ya bidhaa na thamani, kwamba mwakani patapanda bei vitu kwa nyota kadha wa kadha, kama ambavyo mlishuhudia kwa yule bwana Yahya Hussein, ameshafariki yule, alikuwa akisema hivyo kwamba mwakani bidhaa zitapanda, akisoma nyota. Sasa kuna mwanawe pia anafanya hayo hayo, sawa, mpaka katika taghayyur al-as'ar. Sihidatu ghairi dhalika min al-umuri allati yaz'umuna annaha tudraku ma'rifatuha bisayri al-kawakib, na mengineyo katika mambo ambayo wanadai kudirikiwa kutambulikanwa kwake kwa mwenendo wa nyota, fi majariha, katika mapito yake, wajtimaiha, na zinapokusanyika nyota, waftiraqiha, na zinapofarikiana nyota. Kukusanyika kuna ishara kitu fulani, zikiwa zipo tofauti tofauti scattered, kutakuwa kuna kitu fulani. Watu wa physics wanafahamu mambo ya galaxy, mambo ya Milky Way, si ndio? Tunatumia yale, kisha waelezea alhawadithu al-ardhiyya qatalahumullah, yote hayo ya kuelezea katika aina mbili za ilmu nujum, ilmu ta'thir wa ilmu tasyir. Ilmu ta'thir wa ilmu tasyir. Naktafi huna, barakallahu fikum. Naam, swali. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.